Baada ya serikali kuzuia watu kuja Uarabuni, bado watu waliendelea kuja. Siku zote mimi nasema huwezi kumchunga binadamu. Mfanyakazi wa ndani kupita pale airport ya Dar es Salaam hapiti. Tunajua mnatupenda. Kutuzuia kuja huku hamtatui tatizo. Hello, habari zenu, karibu Happy Housekeeper. Naitwa Happiness, mfanyakazi wa ndani, niko Uarabuni, niko hapa kuzungumzia masuala ya wafanyakazi wa ndani, changamoto zao, story pamoja na fursa zilizopo Uarabuni. Ikiwa unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana na usisite kubonyeza neno subscribe, ni mara moja na ni bure kabisa. Wale ambao mmesubscribe na wale ambao mnarudi tena kuangalia video zangu, nawashukuru sana. Mnarudi mnaangalia na hamja subscribe, na waomba tafadhali bonyeza neno subscribe. Haya, wale wageni ambao mnatarajia kuja huku, nitakuomba tazama video zangu zilizopita ili usipitwe. Haya basi, leo niko hapa kuzungumzia hili swala, tunafika vipi Uarabuni? Swali zuri sana hilo na halipaswi Awali yote niseme, hapo awali kulikuwa na utaratibu mzuri sana serikali iliiweka. Huwezi kuja Uarabuni bila kufuata taratibu na kupata kibali kupitia wakala wa ajira TAESA. Utaratibu ulikuwa mzuri sana. Watu walikuwa wana uwezo wa kusafiri kupitia airport ya Dar es Salaam kwa sababu ya utaratibu mzuri. Lakini shetani aliingilia kati, wakajitokeza watu wakawa wanadanganya wasichana kwamba nakupeleka kufanya kazi hii labda ya ndani au kazi ya duka au yoyote tu, mtu unajua kabisa hii kazi nzuri. Kumbe maskini wa Mungu, wanawachukua wadada wa watu wanaenda kuwafanyisha vitendo vya ajabu, wanafanya ukahaba. Baadaye serikali ilivyogundua kwamba kuna hiyo tabia, iliamua kuzuia. Serikali siilaumu kwa hapo, mlifanya vizuri kutuzuia, sawa, lakini nitaongelea mbele kidogo. Baada ya serikali kuzuia watu kuja Uarabuni, bado watu waliendelea kuja. Siku zote mimi nasema huwezi kumchunga binadamu vyovyote itakavyokuwa. Hata mataifa ambayo yameendelea, kuna mambo maovu yanaendelea, japokuwa wana nguvu sana, lakini mambo maovu yanaendelea. Watu bado wanaendelea kuja huku kwa njia za panya. Kuna maajenti wengi sana hawajasajiliwa, wanawaleta watu huku. Serikali mlizuia, lakini bado mambo yanaendelea. Nini faida ya kutuzuia kuja huku? Imefika wakati sasa mtu anaamua vyovyote itakavyokuwa, apate agent fake, apate agent aliyesajiliwa, ili mradi tu ametua Uarabuni. Ndivyo inavyokuwa saizi. Watu wanahonga kwenye ma airport, wanapita. Serikali yangu sio kwamba hamjui, mnajua. Na asije mtu hapa akasema kwamba yeye sasa umeshatoa siri. Hapana, sijatoa siri. Haya yapo. Kwani watu hawaji huku? Wanakuja. Na serikali inajua kabisa watu wanapita njia za panya. Saa hizi mtu mfanyakazi wa ndani kupita pale airport ya Dar es Salaam hapiti, anapita njia za panya. Naomba kidogo niongee na serikali yangu kidogo. Serikali yetu tunajua mnatupenda. Kutuzuia kuja huku hamtatui tatizo. Angalieni matatizo yameanzia wapi? Angalieni matatizo yameanzia wapi? Kama kuna watu walikuwa wanawachukua wafanyakazi kuja kuwafanyisha mambo ya kihuni, fuatilieni hao. Hata mkituzuia, mbona bado watu wanaendelea kuja? Watu wanahonga. Kwa nini ile pesa ambayo wanahonga isiingie kwenye serikali yetu? Kwa nini isiwe hivyo? Kuliko kutuzuia, ni bora mtupe utaratibu mzuri. Binadamu ana ubongo, anafikiria. Ukipanga hivi na yeye anapanga hivi, mambo hayawezi kuisha. Na unaweza ukute labda kuna baadhi ya maofisa humo humo serikalini ndio wako kwenye hizo michakato. Sasa matatizo yataisha vipi? Mi nawaomba serikali, wale ambao wanakiuka mkiwabaini, fuateni sheria, waadabishe. Lakini mnatuzuia na nyumbani fursa za kutosha hazipo. Pamoja na changamoto zote hizi, watu bado wanatoroka, wanapita njia hizo, wanakuja. Ni nini shida? Shida ni kwamba nyumbani hakuna fursa za kutosha.
Kama huku tunaona kuna fursa, tengenezeni njia nzuri mtusaidie. Anzeni kuweka utaratibu, maajenti ambao hawajasajiliwa wafuate huo utaratibu. Serikali ikimnyoosha agent, agent amnyooshe bosi, mambo yatakuwa angalau vizuri. Sio kwamba yataisha kabisa, hayawezi kuisha duniani hapa. Hata kama mkiweka masheria ya motomoto, bado watu wataendelea kukiuka tu. Mbona kuna jela na watu bado wanafanya mambo ya ajabu? Ni bora msipoteze pesa kuliko kutuzuia. Mkituzuia basi kule nyumbani kuwe safi, na haiwezi kuwa safi saizi, itatuchukua miaka mingi sana. Hakuna mtu anayependa kuja huku anaumia, anaendelea kuvumilia. Ni kwa sababu alikotoka mtu ana mama, mama hana mume. Mtu amezaa watoto wawili, yuko peke yake, analea peke yake. Atalisha vipi watoto? Yule mama anaumwa, labda kuna wagonjwa, kuna watu wanataka kwenda shule, kuna watu wako huko wanawasaidia watu wao wanasoma. Lakini serikali yetu mtuangalie, mi naomba ombi langu hilo. Tunateseka sawa, lakini wekeni utaratibu mzuri. Atakaye kiuka, serikali ipo, sheria zipo, basi ni hivyo, kuliko kutuzuia. Kama ninavyosema, kuliko kutuzuia. Watu wana shida mno, wanatamani kuja, lakini watafika vipi? Ndio hivyo, kunakuwa na ugumu. Serikali yetu, fursa zipo Uarabuni, lakini wekeni utaratibu mzuri basi. Nataka hadi kulia mimi. Anyway, serikali mnajua zaidi. Nimeongea tu vile ambavyo nimefikiria, labda inaweza ikasaidia. Kama itasaidia, tafadhalini chukueni, fanyeni kazi. Yule ambaye uliuliza tunafika vipi Uarabuni, shortly, Kiufupi, watu wanakuja kupitia maajenti. Mtu akipata agent saizi anaunganishwa, anapitishwa, anakuja. Mwingine ameshafika huku, ana ndugu yake anataka kuja, anampatia agent, anakuja. Ndo system iliyopo saizi. Watu wanapeana connection kwa lugha nyingine. Kwa hiyo nimejibu swali lako hivyo kwa niaba ya wote, nadhani mtakuwa mmefaidika. Asante sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video na umeiangalia na hauja subscribe, tafadhali like, subscribe na bonyeza kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja. Kama hujaangalia video yangu iliyopita, tafadhali bonyeza hapo, kaangalie video, itakusaidia. Asante sana. Ni mimi.